Milango mitatu ambayo adui huitumia kupita katika maisha yako. Ipo milango mitatu ambayo adui shetani huitumia kupita kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye maisha yako ya kiroho. Kama hutazingatia siri hizi, ndiyo milango ambayo adui huitumia zaidi kuharibu maisha ya mwanadamu. Namba moja, yale tunayotazama kila siku. Ni kukumbushe tu jambo hili mpendwa mtazamaji, ya kwamba tambua, macho huchukua asilimia 70 mpaka 80 ya milango yote ya fahamu. Kwa hivyo yale tunayotazama kila siku, yale tunayoyaona yanachukua mustakabali wa maisha yetu kila siku. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 fungu ni lile la 22, neno la Mungu linasema hivi: taa ya mwili ni jicho, basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru, lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Nadhani Biblia pia inatuweka wazi kabisa ikituelekeza ya kwamba ukweli ni kwamba taa ya mwili ni jicho. Kwa hiyo yale tunayoyatazama kila siku, yale tunayoyatazama kila siku yanaweza kuamua uwe mlango wa shetani kupita katika maisha yetu. Sijajua ukiwa umekaa peke yako unatazama nini, sijajua kwenye runinga yako unatazama nini, sijajua unaposhika simu yako kwenye kiganja chako huwa unaperuzi vitu gani. Nikukumbushe tu ya kwamba mlango huo ndio shetani huleta majaribu katika maisha yako. Mlango huo ndio shetani hutumia kupenyeza mashambulizi ya tamaa, mashambulizi ya kufanya ubaya, kwa sababu taa ya mwili ni jicho. Kwa hiyo yale tunayoyatazama ni mlango wa kwanza shetani anaotumia kuharibu maisha ya mwanadamu. Chunga sana vile unavyovitazama, chunga sana yale ambayo yanakuzunguka unayoyaona, maana yanaweza kuleta giza la maisha ya kiroho yako. Namba mbili, yale tunayoyasikia. Kando na macho kama mlango wa fahamu wa vitu ambavyo mlango kama mlango wa fahamu unaochukua asilimia kubwa, kinachofuata ni yale tunayosikia. Masikio yetu yanabeba hatima ya mashambulizi ya shetani zaidi, kwa sababu neno la Mungu katika kitabu kile cha Warumi sura ni ile ya 10, Warumi sura ile ya 10 fungu ni lile la 17, neno la Mungu linasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mlango mwingine ambao shetani hutumia zaidi ni mlango wa yale tunayoyasikia. Ukijumlisha yale ambayo tunayatazama, alafu ukaongezea yale tunayoyasikia.